Sababu ya mimi kuishi, nionyeshe.
Karibuni sana mashoga zangu, naona leo mmenikumbuka.
Si ndio kama tumeshakuja kukusalimia jamani.
Shakaribia.
Haya bwana, karibuni. Niwanunulie soda au maji? Make mmekuja usiku saa hizi.
Haitaki.
Nina ugali wenyewe shamaliza tena.
Achana nayo.
Haya, niambie.
Nina cha kukwambia ndugu yangu, ila nina tatizo kidogo. Si unakijua hichi kitoto cha marehemu mdogo wangu hichi ninachokaa nacho? Hichi kibinti kile. Mwenzangu kile kina laana. Yaani hapa ninapokuambia usiku wa leo nataka nimpeleke kwa mganga akamtoe hiyo laana, maana nimechoka.
Shoga yangu umejipanga?
Mimi nimejipanga.
Nina mganga wangu shoga yangu huyo, yaani ni hatari. Unajua ni hatari? He, mambo yote anayaweza.
Hapo hapo. So tunatoka hapa shoga yangu ninakuamini, maana mimi nina mganga wangu mwenyewe konki. So tunatoka hapa shoga yangu nakuamini, tunafika huko yanakuwa maloloso, nitakuwa sikuelewi.
Namwamini 100%.
Basi usijali. Usiku twende unipeleke.
Jamani, hivi mnaona hilo jambo lipo sahihi kweli?
Huyo tena mtu wa Mungu.
Na nyinyi mmejuaje kwamba mtoto ana laana?
Si kwa sababu ninavyokaa naye ninayoyaona. Matukio kibao naona, na ndio maana nikasema analaana.
Mimi naona sio sahihi jamani.
Nakujua sana.
Wewe na wewe tena. Hey.
Kila kitu ni mipango ya Mungu.
Unafanya namjua Mungu sana huyu.
Nilisema palipokuwa na huyu hapa nogi.
Mimi naona sio jambo jema. Tungemwachia tu Mungu, kila kitu ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu vituko ambavyo ninaviona hapa, hamna hata mipango ya Mungu. Shoga yangu hata simsikilize. Usiku tena unipeleke.
Achana naye.
Mimi namjua sana huyu.
Wewe tu mimi nitakupeleka. Hata usijali.
Twende unipeleke shoga yangu.
Zabibu, wewe ni mtoto mwenye nuru kubwa sana, lakini mateso yako ni ya ajabu. Kama nilivyokuambia hapo awali, usikate tamaa, kwa sababu walio nyuma yako ni wengi wanaokutegemea. Neno la Mungu katika Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Amina. Njia zote za mtu machoni pake ni safi, lakini Bwana huzipima roho za watu. Ni neema wewe kumjua Kristo. Amina. Ni neema wewe kumfahamu Kristo, na huo ndio ushindi wa maisha yako. Tuangalie tena katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Umenielewa? Kuomba, usiache kumwomba Mungu. Haja zako zijulikane. Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Mtegemee Mungu, muombe Mungu, ndio ushindi wako, ndio penye majibu yako. Umenielewa?
Ndio.
Watu wote wenye hatima kubwa wanapitia magumu. Sawa mwanangu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu akubariki sana, na mimi nakuombea Jehova akutetee, akupe amani ambayo ndio ushindi wako. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mama.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana kwa mafundisho yako, yamenijenga, nimeyapokea na nimemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amina. Mungu akusaidie. Ndio maana hata Mtume Paulo anasemaje? Anasema yeye kumjua Kristo ndio kila kitu. Wewe mjua Kristo ndio ushindi wako. Umenielewa? Watu wamuone Kristo katika maisha yako na yeye atakushindia. Amina. Asante.
Yaani mimi nakwambia ufyeke unakaa bado umekaa hapo. Hivi wewe mtoto mbona unajeuri sana wewe? Yaani mimi sikupendi sana wewe. Yaani sikupendi hata kidogo yani. Mtoto mbaya sana wewe. Kila siku mimi kunitia majangani tu. Mimi nakuchukia kama nini? Bure baada ya kufyeka hapo unajilizaliza. Fyeka haraka. Bado umekaa. Eh?
Msamehe marafiki.
Fanya haraka. Fanya haraka. Unafyeka ufyeki? Aya, fanya haraka. Fanya haraka. Mama nini kitu gani? Mimi nakwambia ufyeke unaanza mambo yako ya ajabu ajabu.
Nafyeka mama.
Ndio ufyeka sasa. Fanya haraka huko. Kwa hiyo unataka ulikate na panga au? Mtoto una roho mbaya sana wewe. Nyanyuka. Yaani mimi nakwambia ufyeke bado unakaa umekaa tu. Mambo yako ya ajabu ajabu hayo sikupendi. Fanya kazi yako. Yaani hapa tutashinda hata usiku tutarara. Mpaka hii kazi ishe. Ala. Kitu gani kwa mvivu mvivu? Fanya haraka huko. Yaani hapo nakuonja tu unalia. Ilo panga umelishikaje? Ndio unaposhika hivyo. Ndio unaposhika hivyo. Ndio unaposhika hivyo.
Nashika mama.
Fanya kazi yako. Fanya haraka. Utafanya kazi yangu au utaendelea kulia hapa? Nakuuliza wewe, utafanya kazi yangu au utaendelea kulia?
Nafanya.
Sikutegemea wala sikufikiria kama mama yako anaweza kuwa na roho tofauti. Lakini pia pole kwa shida na tabu ambazo unapitia.
Asante.
Mara nyingi siri huleta furaha moyoni na imani huleta mafanikio katika maisha.
Unamaanisha nini Naya?
Hapana, najaribu tu kukupa furaha kwa ukarimu wa methali na nahau za maneno. Akili yako inaweza kukupa majibu.
Nimekuelewa na nimeelewa pia. Sawa, mimi naenda.
Sawa, karibu tena. Uwe na furaha. Afadhali kaka umerudi. Unajua Zabibu ni binti ambaye anapitia magumu mengi sana.
Mimi hilo nalijua mdogo wangu, tena najua zaidi yako. Kila nikimuona Zabibu naiona nafsi yake inaungua kwa mateso anayopata. Natamani sana kumsaidia, lakini nashindwa hata kwa kuanzia ni wapi.
Na usisubutu.
Kwa nini unasema hivyo?
Ukisubutu nafsi yako itaingizwa katika imani mbaya.